Unafuatilia channel ya Al Muzani Online TV. Ungana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii, ifahamu manhaji salafi kupitia njia ya wema waliotangulia.
Alhamdulillah rabbil alamin wa usalli wa usallim ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi ajma'in wa ba'd. Miongoni mwa majina na sifa walizokuwa nazo masalafi kwamba wao ni ahlul athari, wanaitwa ahlul athar. Masalafi wameitwa ahlul athari kwa sababu ya kushikamana na athari za Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake na maimamu ambao wamewafuata masahaba kwa wema. Anasema al-Imam Abu Hatim Muhammad ibn Idris ibn al-Mundhir al-Hanzali Ar-Razi rahimahullah ta'ala, madhhabna wa ikhtiyaruna, madhhabu yetu na chaguo letu, ittiba'u Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ni kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam wa ashabihi wattabi'in, na kuwafuata masahaba wake na tabi'in, wa man ba'dahum bi ihsan, na wale na kuwafuata waliokuja baada yao kwa wema. Haya ndiyo madhehebu yetu, kumfuata Mtume, masahaba na wale waliowafuata masahaba kwa wema. Watarku an-nadhari fi mawdhi'i bid'ihim, watarku an-nadhari fi mawdhi'i madha bid'ihim, na kutotazama katika sehemu za bid'a za watu wa bid'a. Watamassuku bimadhhab ahli al-athar, na kushikamana na madhhabi ya watu wa athar. Ni akina nani hao ahli al-athar? Mithlu Abi Abdullah Ahmad ibn Hanbal, Ishaq ibn Ibrahim ibn Rahoya, wa Abi Ubaid al-Qasim ibn Sallam wa Shafi'i. Hawa ndio ambao tunawafuata ahlul athar. Na kwa hilo masalafi wakaitwa ni nani? Ni ahlul athar, kwa sababu manhaji yao ni manhaji ya hao watu. Lakini miongoni mwa majina yao masalafi wanaitwa al-firqatu an-najiyah wa taifatu al-mansura. Wao ni firqatu an-najiyah na taifatu al-mansura. Wameitwa al-firqatu an-najiyah, kundi lenye kuokoka, naona, wa taifatu al-mansura, na kundi lenye kunusuriwa, kwa sababu ya kushikamana na yale aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake al-kiram. An Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, sayati ala ummati, yatawajia katika umma wangu, ma ata ala bani Israil, yale ambayo wamewajia bani Israila, mithlan bimithlin, hadhwa an-na'li bin-na'li, mfano kwa mfano, sawa kwa sawa, sawa kwa sawa. Yale ambayo yamewajia banu Israila ndio hayo hayo ambayo pia watawajia umma wangu, sawa kwa sawa. Wa innahum tafarraqu ala 72 firqa, hakika wao Mayahudi walitofautiana katika makundi 73, katika makundi 72. Wa innahum tafarraqu ala 72 milla, wao ahlul kitab hasa wa Kristo waligawanyika makundi 72. Wasataftariqu ummati ala 73 milla, Na umma wangu utagawanyika makundi 70 na ngapi? 73. Kulluha fi nar, yote motoni, ghaira wahidatin, isipokuwa moja. Qalu ya Rasulullah, wakasema ewe mtume wa Allah. Qalu ya Rasulullah, wakasema ewe mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, wama tilka alwahida, ni lipi hilo kundi moja ambalo litaokoka na moto? Qala huwa ma kana huwa ma ana alayhi alyawm wa ashabi, lile kundi ambalo litakuwa linayafanya yale ambayo nayafanya mimi na masahaba zangu. Rawahu Abdullah au rawahu Abu Abdullah Muhammad ibn Nasr ibn al-Hajjaj al-Marwazi fi sunnah. Anasema al-Hafidh al-Hakami, waqad akhbarana as-Sadiq al-Masduq, hakika ametukhabarisha as-Sadiq al-Masduq sallallahu alayhi wasallam anna al-firqata an-najiyah, kwamba kundi lenye kuokoka na moto, hum man kana ala mithli ma kana alayhi huwa wa ashabuhu, lile kundi ambalo litakuwa katika yale ambayo yuko nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Qala Abu al-Qasim Hibatullah ibn al-Hasan ibn Mansur at-Tabari ar-Razi al-Lalakai fi bayani ashabi ahli as-sunnah as-salafiyyin. Al-Imam al-Lalakai rahimahullah alipokuwa anabainisha sifa za ahli sunna wal jamaa as-salafiyyin, alipokuwa anabainisha sifa za masalafi, anasema fahiya taifatu al-mansura, hili ni kundi lenye kunusuriwa, wal firqatu an-najia, ni kundi lenye kuokoka, wal usbatu al-hadiya, na ni kundi ambalo linawaongoza watu katika haki, limeongoka na linawaongoza watu katika haki, wal jamaatu al-adila, na ni kundi ambalo limesimama katika uadilifu, almutamassikatu bisunna, ambalo limeshikamana na sunna. Hao ni ahlu sunnati wal jamaa. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la tazalu taifatu min ummati mansurin, halitoacha kuwa kundi katika umma wangu lenye kunusuriwa. La yadhurruhum man khadhalahum, hatawadhuru yule mwenye kukosa kuwanusuru, yule ambaye amekataa kuwanusuru hatawadhuru, hatta taquma as-saa, mpaka kisimame nini? Kisimame kiyama. Rawahu Ibn Majah wa ghayruhu. Miongoni mwa majini ya masalafi na sifa zao kwamba wao wanaitwa al-ghuraba. Wao masalafi wanaitwa al-ghuraba. Wameitwa al-ghuraba kwa sababu ya kushikamana na haki pale ambapo watu wanakuwa wameiacha. Watu wakiiacha haki, wao masalafi wanaishika, ndio maana wakawa wameitwa al-ghuraba. Zile sifa ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizitaja kama ni za al-ghuraba zinafupilizika kwa masalafi. Zile sifa ambazo Mtume amezitaja kwamba hizi ni sifa za ghuraba, hizo ukizitazama hamna mtu yeyote anaingia isipokuwa masalafi, kama alivyotaja Abu Huraira radhiyallahu anhu katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, bada alislamu ghariban wa siyaudu ghariban kama bada fatuba lilghuraba. Uislamu ulianza hadi ya kuwa ni mgeni na utarudi ukiwa ni mgeni kama ulivyoanza. Fatuba lilghuraba, pepo ni kwa ajili ya wale ambao ni ghuraba. Pepo au mti katika pepo ni kwa wale ambao ni al-ghuraba. Rawahu Muslim wa Ahmad min hadithi Ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu. Tayyib. Sasa na katika haya ambayo ameyapokea Imam Muslim na Ahmad katika hadithi Abdullah ibn Mas'ud, ndani yake ameongeza ziada katika hadithi ya Abu Huraira pale aliposema wamani al-ghuraba, ni akina nani hao al-ghuraba? Yani alipoulizwa kama ni akina nani, mani al-ghuraba, ni akina nani hao al-ghuraba, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wachache ambao wamechomolewa katika kabila. Yani katika ile kabila kuna watu fulani wana sifa fulani, Peke yake ambazo hawashirikiani na wenzao ambao wametumuliwa katika hilo kabila. Hao wanaitwa nani? Al-ghuraba. Na katika riwaya al-ghuraba alladhina yasluhuna idha fasada an-nas. Al-ghuraba ni wale ambao wanatengamaa watu wakiharibika. Watu wakiharibika wao wanatengamaa. Na katika riwaya ya Tirmidhi, tuba lilghuraba alladhina yuslihun ma afsada an-nas min ummati. Pepo au mti wa peponi wataupata wale al-ghuraba ambao wanayatengeneza yale ambao watu wameyaharibu. Katika riwaya wanatengamaa watu wakiharibika, na katika riwaya wanayatengeneza yaliyoharibiwa na watu. Tumeelewana hapo? Na watu ambao wanayatengeneza yaliyoharibiwa na watu ni masalafi, na wanaotengamaa watu wakiharibika ni nani? Ni masalafi. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, tuba lilghuraba alladhina yumsikuna bikitabillah, kwamba pepo na mti wa peponi kwa ajili ya ghuraba ambao wanashikamana na kitabu cha Allah hina yutrak, pale kinapoachwa, wayamaluna bisunna hina tudfa, na wanafanyia kazi sunna za Bwana Mtume.
Wanapatikana wale al-ghuraba wanafanyia kazi sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Ahlu Sunna wal Jamaa masalafi wanafanyia kazi sunna za Bwana Mtume pale ambapo wengi katika makundi
ya Kiislamu wanaziacha. Kwa hiyo ukiwatazama masalafi na makundi mengine ya bid'a, wa hum qillatun fi nadhari ila jamii muslimin, wao ni wachache kwa kutazama kwa Waislamu wote, min haythu al-amal bil kitabi wa sunna, katika ile hali ya kufanyia kazi kitabu na nini, kitabu na sunna. Umeona vile mashikwa, ukitazama wanaofanyia vizuri barabara kitabu na sunna ni masalafi. Nini maana ya ghurbatul Islam? Nini maana ya ule ugeni wa Uislamu? Nini maana yake? Nini maana ya ugeni wa Uislamu? Maana ya ugeni wa Uislamu huwa kaunu al-amilina biha qilla au qalilin, ni kuwa wale ambao wanafanyia kazi huo Uislamu ni wachache. Na ghurba imegawanyika sehemu tatu: ghurbatu ahli al-islam fi jamii al-kuffar, kuna ugeni wa Waislamu wote kwa makafiri. Waislamu wote ni ghuraba kwa kutazama nani? Kwa kutazama makafiri. Athani ghurbatu ahli al-ilmi fi al-mu'minin, ghurba ya waumini kwa nani? Ghurba ya wanachuoni kwa waumini. Wanachuoni ni wachache kwa kutazama waumini wengine, kwa maana wanachuoni wanafanyia kazi zaidi dini ya Allah kuliko waumini wengine ambao sio wanachuoni. Ya tatu, ghurbatu ahli sunna wal jamaa fi ahli al-ahwa'i wal bid'ah, ugeni wa ahli sunna wal jamaa kwa watu wa bid'ah, kwa watu wa bid'ah. Huu ugeni wa ahli sunna wal jamaa salafiyin ndio ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliusifia na akawasifia watu wake, kama alivyosema al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala katika Madarij as-Salikin, lakini pia aliposema Sufyan ath-Thawri, istawsu bi ahli sunnati khaira, wausie wabashirie ahli sunna khair, fa innahum ghuraba, hakika ahli sunna wao ndio al-ghuraba. Kiongozi wa masalafi ni nani? Tumetangulia kusema kwamba masalafi hawana kiongozi isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu masalafi hawana muasisi wa madhehebu yao isipokuwa huyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye alikuja na hii manhaj, wakaichukua masahaba kutoka kwake, wakaichukua tabi'ina kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi kutoka kwa masahaba, wakaichukua maimamu kutoka kwa wale waliochukua kwa masahaba, katika kila asri na katika kila miji, fi kulli asrin wa misri, katika kila zama na katika kila miji. Hivi ndivyo Ilmu kabiran an kabirin. Lakini makundi mengine, kila kundi utakuta lina viongozi. Ikhwan Muslimin kiongozi wao ni Sayyid Qutb, Hasan al-Banna, Muhammad Surur, Muhammad Qutb, Abdul A'la al-Maududi. Hao ndio viongozi wa nani? Wa Ikhwan. Tablighi mwanzishi wake ni nani? Muhammad Ilyas Kandhlawi, na ndio kiongozi wake, na wengineo katika makundi. Hizb Tahrir mwanzishi wake Taqiyuddin An-Nabhani. Ama sisi masalafi la, sisi kiongozi wetu ni Mtume, dini yetu imechukua kwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana nasema Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, walaysa li ahadin an yunasiba lil ummati shakhsan yad'u ila tariqihi wa yuwali wa yu'adi. Haifai kwa mtu yoyote, haifai kwa mtu yoyote akauwekea huu umma, akauwekea huu umma mtu ambaye watapata madhehebu yake, yani akawa analingania katika njia yake, wayuwali wa yuadi, na akawa anawapenda watu au watu wapendane kwa ajili ya mtu huyo na wachukiane kwa ajili ya mtu huyo. Wayuwali wa yuadi alaiha ghaira nabii sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutapendana kwa sababu ya Mtume na tutachukiana kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala yunasibu lahu kalaman yuwali alayhi wa yuadi ghaira kalami rasulihi sallallahu alaihi wasallam, na wala haifai mtu akawawekea watu katika umma huu maneno isipokuwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asiwekee maneno ya mtu yeyote akawa watu wanapendana kwa ajili ya maneno haya, wanachukiana kwa ajili ya maneno haya, isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye ambaye tutapendana kwa sababu ya maneno yake, tutachukia kwa sababu ya maneno yake alayhi salatu wasallam. Wamajtamaat alayhi al-umma, na tutapendana kwa sababu ya maneno ya Mtume na yale ambayo umma wa Kiislamu wakubaliana kwa ajili yake. Bal hadha min fi'li ahli al-bid'ah, kuwawekea watu mtu wamfate au maneno au vitendo wavifate na watu wakapendana kwa ajili yake na wakachukiana kwa ajili yake, hivi ni vitendo vya watu wa bid'a. Hivi ni vitendo vya watu wa bid'a. Bal hadha min fi'li ahli bid'a alladhina yunasibuna lahum shakhsan, watu wa bid'a ambao wanamweka mtu au kalaman au maneno, yufarriquna bihi baina al-umma, wanakuwa wanagawanya watu kati ya umma, wanagawanya watu kwa sababu ya huyo mtu au kwa sababu ya hayo maneno. Yuwaluna bihi ala dhalika al-kalam, wanakuwa wanampenda mtu kwa sababu ya hayo maneno ya mtu huyo, au tilka nisba, au kutokana na nini, na kujinasibisha naye. Wayuadun, na wanagombana. Sisi la abadan, mtu akiacha sunna tunamweka pembeni, lakini mtu madamu anapenda sunna za Mtume, sisi mtu huyo tunaye, tunapendana kwa ajili ya haki na tunachukana, tunachukiana ikiwa mmoja wetu ameshika batil na wengine wakawa wameshika nini, haki, hapo tunachukiana. Lianna alhaq wal batil la yajtami'ani fi makanin wahid, haki na batil havikusanyiki sehemu moja. Wal khawarij inma ta'awwalu ayat min alquran ala ma i'taqaduhu, makhawarij wametafsiri vibaya Qur'ani kwa yale ambao wameyaitakidi. Zile itikadi za kikhawarij na Al-Shabab ni kutokana na tafsiri zao mbaya. Wajalu man khalafa dhalika kafiran, na wakamfanya yule ambaye amewakhalifu kuwa ni kafiri. Liitiqadihim annahu khalafa al-Qur'an, kwa itikadi yao kama wamekhalifu Qur'an, wakati wao ndio wamekhalifu Qur'an kwa kuitafsiri vibaya. Tumeelewana vizuri hapo? Faman ibtadaa aqwalan laysa laha aslun fil Qur'an, mwenye kuzusha maneno ambayo hayana asili katika Qur'an, wajaala man khalafaha kafiran, na akamjalia ambaye ameyakhalifu hayo maneno ni kafiri, kana qawluhu sharran min qawli al-khawarij, huyo kauli yake itakuwa ni mbaya.
Al-Lalakai Shafi rahimahullah ta'ala, anasema Imam Al-Lalakai Allah mrehemu, thumma kullu man i'taqada madhhaban, kisha kila mwenye kuitakidi madhehebu, fa ila allati ahdathaha yunsab, kwa yule ambaye ni maneno yake ambaye ameyazua atanasibisha, au yeye mwenyewe atajinasibisha na maneno atayanasibisha. Wa ila ra'yihi yastanid, na kwa rai yake atajinasibisha na ataungana. Illa ashab alhadith, isipokuwa kwa hadithi masalafi. Fa inna masahiba maqalatihim rasulullah, hakika mwenye maneno yao ni mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Fahum ilayhi yantasibun, wao masalafi kwa mtume wanajinasibisha. Wa bihi yastanidun, wa ilayhi wa ila ilmihi yastanidun, na kwa elimu yake wanaegemea. Wa bihi yastanidun, na kwake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam wanaegemea. Wa ilayhi yafzaun, na kwake yeye wanaharakia, wanakimbilia. Wa biraihi yahtadun, na kwa rai yake wanafuata. Wa bidhalika yaftakhirun, na kwake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam wanajifakhiri. Wa ala a'dai sunnatihi biqurbihim minhu yasudun, kwa maadui wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na sunna zake kwa ukaribu wake wanapambana nao, ina wanapambana na wale ambao wanaacha sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah, wa madhhabu ahli sunna wal jamaa, na madhhabi ahli sunna wal jamaa madhhabun qadimun ma'ruf, ni madhhabi ya zamani yanajulikana. Kabla an yakhluqa Allahu Aba Hanifa, kabla Allah hajamuumba Abu Hanifa na Malik na Shafi na Ahmad. Fa innahu madhhabu sahaba, haya ni madhhabu ya masahaba alladhina talaqawhu an nabiyihim, ambao wao wamechukua kwa mtume wao. Wa man khalafa dhalika kana mubtadi'an, mwenye kulikhalifu hilo basi mtu huyo atakuwa ni mtu wa bid'a. Mwenye kulikhalifu hilo mtu huyo atakuwa ni mtu wa bid'a inda ahli sunnati wa madha wal jamaa, wa ahli sunna wal jamaa. Tumeelewana mashaikh wangu? Kwa hiyo kiongozi wa masalafi sio Ibn Taymiyyah wala sio Muhammad ibn Abdul Wahhab wala sio Ibn Qayyim wala sio Ibn Kathir wala sio Imam Shafi wala Malik wala Ahmad wala Abu Hanifa, bali kiongozi wao ni nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Manhaj imechukuliwa kwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wallahu ta'ala alam. Tutapumzika kidogo na kisha tutaendelea katika al-usul al-azima allati yaqumu alaiha al-manhaj as-salafi.
Unafuatilia channel ya Al Muzani Online TV. Ungana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii, ifahamu manhaji salafi, kupitia njia ya wema waliotangulia.